Backstage.
Yes bana, leo kupitia backstage tunataka kukujuza yale ambayo yapo back na vitu kama hizo hapo. This is maxDs TV. Mimi naitwa Brian DSM. Leo bana niko na CEO wa Made in Mbeya. Hapo mwanangu, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Inakuaje? Ni OG.
Fresh kabisa. Uji.
Cha kwanza hongera sana, tunaona brand inazidi kupepea na vitu kama hizo hapo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa nini tuliamua kuipa Made in Mbeya?
Tuliamua kuita Made in Mbeya ili kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wetu wa Mbeya, kwamba mtu akiona Made in Mbeya anajua moja kwa moja hichi kitu kimetengenezwa wapi? Mbeya.
Yeah.
Yeah.
Kuna brandi nyingi sana ambazo zinahusisha Mbeya na vitu kama hizo hapo. Kuna nyingi, nini Mbeya, nini Mbeya, nini Mbeya, made in Mbeya na vitu kama hizo. Kuna changamoto labda zozote ambazo huwa unakutana nazo kutokana na kuwepo kwa brandi nyingine ambayo inaihusisha Mbeya?
Kiukweli hamna changamoto yoyote ninayopata kwa sababu kuna ndugu zangu, kuna Mbeya Boy, kuna Mbeya Gang, hawa ni jamaa zangu, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kiufupi hamna changamoto yoyote, lengo tu ni kuipush mkoa wetu uende kufahamika huko mikoa mingine.
Na ushindani wa biashara uko vipi hapa?
Ushindani wa biashara, kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana watu wake na jinsi watu walivyoipokea brand yako. Kwa hiyo niseme ni kawaida tu.
Kila mtu anataka kuitumia Mbeya. Kuna maelewano mazuri kati hawa ambao wewe umewataja pamoja na brand yako?
Yeah, na kama nilivyosema awali kwamba hawa ni jamaa zangu, tunapiga story na wao tunabadilishana mawazo, lengo kuitangaza Mbeya yetu. Yeah.
Okay, na brand yetu mpaka sasa hivi na muda gani?
Toka 2019 mpaka sasa hizi 2023, kwa kama miaka
Miaka mingi sana.
4 hivi. Yeah.
Unaiona wapi tofauti na mwaka mmoja au na miaka miwili nyuma iliyopita mpaka sasa hivi?
Binafsi naona kabisa brand inapiga hatua. Kwa sababu gani? Kila siku tunapata wateja wapya, kila siku watu wanaongezeka na wavaaji ni wengi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba inaenda. Yeah.
Tunaenda kumaliza 2023, tunaenda 2024. Kuna creativity yote ambayo mmeplan kuiongeza kupitia hii brand?
Yeah, awali mara ya kwanza tulikuwa na logo ya kwanza tofauti na hii unayoiona sasa hivi.
Yeah.
Hii hapa ya pili, lakini pia tuna mpango wa kuongeza logo nyingine. Lengo ni kuweka tofauti na kutengeneza logo ambayo itakubalika na watu wengi.
Oh yeah. Okay, sawa. Na tutegemee kipi sasa tofauti na t-shirt kwa kutumia hii brand ya Made in Mbeya?
Hapa nimevaa tu t-shirt, lakini mbali na hii t-shirt tuna hood, zile pullover zenye kofia, tuna sweater za round, tuna vest, tuna short pants, tuna cap, tuna hadi mabegi. Yeah, vyote vipo, lakini leo nimevaa tu t-shirt.
Una lipi la kuweza kuambia wana Mbeya ambao wanaipenda Mbeya yao sasa?
Bwana, karibuni mje mpate bidhaa za Made in Mbeya kama nilivyozitaja. Kuna short pants, tuna t-shirt, tuna pullovers, tuna sweater round na staff nyingi mbalimbali. Karibuni mje mjipatie bidhaa bora za Made in Mbeya. Lengo tukaitangaze Mbeya yetu katika mikoa mingine na mataifa mengine.
Okay, na kupitia social networks tunawapataje?
Ukiingia kwenye Instagram yangu nimeandika Made in Mbeya pale, ukisearch Made in Mbeya watakuletea, au ukiandika Nox Venture watakuletea. Yeah.
Okay bana, sisi tumemalizana na CEO wa Made in Mbeya na vitu kama hizo hapo. This is maxDs TV.